Leaders that we have, our role models, we are very proud of them. We have tumewa choose again and again. Wakiitisha kiti tunawapea. Acha tusikie hapa hivi. Eh? Rigathi, Riggy G and Sakaja apparently wamekosana juu Sakaja yeye anataka kutoa hizo matatu. Hizo matatu zinabondao. Hivyo ndio anafeel, of which is kinda true.
Hakuna false start. Kama mbaya mbaya, magari zitakuwa huko na hapo ndo tutatumia for those vehicles. So we are agreeing on the specific ones. Na there will be no unfair treatment. Kama magari ya Bomet ziko hapo, hakuna sacco zingine za Bomet zitakuwa hapo na ingine kwa ndani ya town. Kama tumesema Kakamega ama Makueni, there will be no special treatment. Ati gari zingine ziko ndani na zingine ziko hapo.
Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende polepole. Si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Sitaki tukue tuanze kusumbua wafanyabiashara. Guoya. Na nitukwaria na Sakaja. Sakaja ni kijana mzuri, ni governor, nitamketisha chini. Tutakubaliana vile wafanyabiashara watakaa Nairobi bila kusumbuana sana. Mngetaka nimketishe chini?
Eh? So unasikia?
Tukubaliane na yeye, tulimsaidia.
Hiyo maneno ya kutoa matatu haiwezekani. Kwa nini? The main businessmen who are stakeholders in the transport industry apparently are the great nation of the mountain, the Kikuyu folk. That's why the leader amekam ku defend them and defend his interests, because obviously yeye anataka kuwa kingpin wa Mount Kenya, because kuna power vacuum hapo hivyo kiplani. So what does he do? Anakunjuka, anageuzia his partners, anasema no, hakuna kitu kama hiyo. So are this your interests as wananchi wa Kenya, ama this are his own interests? And this is what we see every day, every now and then. This is what we see, because our own leaders cannot uphold integrity and handle our issues as wananchi wenye tumewapigia kura. Yeah? So Rigathi claims that yeye ndio alikalisha chini Wakikuyu wa Nairobi akawaambia wapigie Sakaja kura. So in other words, he's claiming that yeye ndio alifanya Sakaja ashinde. I don't know how true that is. Maybe ako na point. Maybe kama si yeye Sakaja angepata, but that's debatable. Yeah? But this, unafaa ku understand that hii plan in fact hata ilikuwa plan ya NMS. Walikuwa wanataka kutoa hizi matatu, oh, huko hivyo chini tao, hapa hivi Kencom kumejaa matatu, ukiingia Afya Center matatu zimejaa, ukienda wapi matatu zimejaa. So Sakaja is just thinking like ideating like to try kutoa hizo matatu, tutoe congestions Nairobi, because why do you need to go to the city ndio upande matatu ingine ya kwenda sijui wapi, unaona? Badala ya kuingia kwa city, si muingie tu like in the outskirts, then uchukue matatu yako uende, which I feel personally, I feel it's a good idea. Yeah? But Rigathi is saying no way. So Sakaja had replied na akamwambia, yo, relax. Relax. I'm the governor. I'm the governor. And I am thinking in terms of the people. But now sasa utasikiza nani wache nani, bro? These are people from the same camp. Hadi hawangekaa chini kwanza wa decide their issues wakama hapa hivi. But hapana, lazima wachukue hiyo inaitwanga aje, clout. Unajua sasa this is a clout government. We are a clout chasing country. That's why you can't know what's true and what's not. You cannot understand What's true and what's fucking not true. Because kila mtu ako out chasing clout, bro. Kila mtu anataka kuwa famous. Eh? Kila mtu anataka kuwa famous. The governors, the socialites, eh? Ma wasanii ambao hata wafanyi usanii. Because now sir, everything is hoax. Kila mtu anadanganyana left, right, center, left, right, center, bro. Nani anaumia? Grassroots, pale wananchi. Wateule ndo wanaumia. That's why I'm here speaking to wateule, my guys. Eh? We have to have these discussions tuone kwenye tunaweza jisaidia tufike, bro. Without this communion, yani ya kusaidia kustrengthen one another, because sisi ndio tutalipa tax. Juzi I had the president talking about how he made very grave decisions for the economy by remove the subsidies on production.
And I want to say this very categorically, that as president and as leaders, we are going to make the decisions that are necessary for us to make progress as a nation. When I came in the office, I had to make difficult decisions about our economy because we were not doing well and we need to change the foundation of our economy. I found that there were decisions that were made for political expediency for that time because we had an election. And the decisions about some subsidies in unga, subsidies in fuel, subsidies in electricity that were not informed.
Yeah? Hiyo subsidy ya mafuta ilitolewa, sijui subsidy ya unga ilitolewa. You know them. Zilikuwa the previous government zikatolewa. Kasema it's not a great business choice, of which is can be debatable. But what are the steps now they are taking to uplift the country, to solve the situation that we are in? Apparently tuko na food insecurity. The food is insecure. Eh? Food imepata insecurity. It is not secure. Hakuna police ana guard food. Hakuna mtu ako out to guard the food.
That since I became deputy president, I've become a beggar. I spend all my time begging for food. It is humiliating to me. I spend all the time with the foreigners begging for food, including those who colonized us. It's very humiliating. But I have no choice because we cannot let our people die. The president gave me a responsibility to mobilize food so that our people do not die, and that is what I
People are dying out of with wako hunger strike, bro. But now what we do ni tuna stop subsidies on production, and then now they want now kufanya nini? Kuintroduce GMO. So GMO is this thing that this savior that will come and save the African race from hunger. Eh? GMO ambayo we can see huko in abroad countries imegeuza watu obese. Watu wanakaa mountains. Mwewe na mlima, bro. Mtu atoshana na mlima, bro, huwezi msongesha. Hebu jaribu kuinua jamaa uone. Ako na kilo kama basi juu ya GMO. And this is what we want to introduce to our children waweze kukula hizi stuff. But now hata hatuwezi kuwa sure juu mahindi ilikam. Mahindi ilikam last year. Mahindi yenye inafaa kukam hii January. Ishakam. Eh? Na ingine itaendelea kuletwa. Na okay, hii ni coincidental, lakini nataka just view this. Do you remember when Doyen was a minister for agriculture? Kulikuwa na a maize scandal. When he was minister for agriculture, there was a maize scandal. Wakiwa na brother yake Rao. Eh? Aya, akiwa nini? Akiwa DP. Kulikuwa na another scandal ya mahindi bado. Ile mahindi ya Mexicano. Mnakumbuka mahindi ya Mexicano, the yellow maize?
Now that is president, the first scandal tunasikia ni kuhusu nini? You know it, sema. Mahindi, bro. Mahindi, and you should know how extravagant this is and how it's a main thing. Because maize is a staple food of Kenya. Kama ukuli githeri unakula ugali. Kama ukuli ugali unakula githeri, na kama ukuli hizo zote unakula mahindi choma. So this is a multi-billion industry. Okay, I don't know the numbers. You can tell me, you can correct me if I'm wrong. But this is an industry yenye iko na do Kenya, design ya ngori. Ni kama ile design yenye Unye alitufinesse industry ya maziwa. Sasa yeye ametarget the industry that he wants to finesse. Na tumeona ni ya nini? Mahindi. Na anapenda mahindi somehow, somewhere. So ni sisi tu tutaumia, my guys. Sisi wote tunajua, we know that. We know it and we can talk about it. We choose not to sometimes, but these are pertinent issues in our society today, in Kenya today. Huko Turkana hawana mahindi. So itabidi wamenunuliwa mahindi kutoka abroad yenye imekam na GMO, which is, I don't know, cheap, I don't understand where but tunaicheki mahindi inataka kuletwa na we are being forced, hii mahindi inakuwa forced on us. Naambia tuache kuwa akiongea juzi alikuwa anasema ati hii GMO haiwezi kufanya kama wewe ni mwanamke umee ndevu. Hii GMO haiwezi kufanya sijui umee matiti, kama some shady comments like those. Trying to justify that yeye anataka ku make dough from maize. Whereas kuna watu huku Kenya wanashindanga season in season out wakifanya nini? Wakiplant hiyo maize, that same maize yenye iko na issue. That's what tuna plantingi kama Kenyans, because we understand the value of maize in our economy. Maize is the staple food of our country. But sasa mahindi yenye hao wanapanda haiwezi nunuliwa because maybe its production costs ziko very high. So badala wa kusubsidize the production as they promised, now they want to bring in new maize from other countries, from places we don't know. Kulikuwa na mahindi ya aflatoxin, kulikuwa na nini GMO, kuna time tuliikataa. Rao alikuwa spearheading kuikataa. Saa hii our president amekuja kutuambia what will solve our problems, GMO maize. Ili kiodo coincidence, there's some ako obsessed with maize. And we all know why, because it's ni industry ambayo iko na pesa saa hii Kenya. Ukiangalia ma industry kubwa kubwa utaona one of the biggest industry is the food industry, na hiyo food industry, agriculture, the main product or the main commodity yenye iko number one is maize. And then sasa unaweza weka number 2 maziwa, vitu kama na mkate, hizo vitu hizo ndo number 2. But maize ni number 1. Jumluya naye anaweza kosa kula mkate, unaona? But naye ugali lazima dishi. Lazima dishi hii ugali, bro. Hii ndo tunaita bottom up economics. But tafanya nini? We're the ones who chose these leaders for ourselves. And we get the leaders that we deserve. Not the leaders we want. We get the leaders that we deserve. Na tunaona sahi kuna hiyo imbalance ambayo tunaona bado kuna power struggles going on. Our deputy president ameacha kuwa our deputy president, he is the king of the Mount Kenya region, so he's fostering and promoting interests concerning his region or per se his region. Unaona? So anaingia into clashes because they ana feel his region inafaa kuwa ina govern Nairobi right now. He is a greater power than Sakaja. Sakaja anafaa ku tone down because he's a young man thinking a lot and doing a lot without consulting with the big boys. Because big boys, they have an agenda. The big boys are out to get us. They are out to get our money, our maize money. Pesa yetu ya unga wanaitaka sana. So Sasa nashangaa mbona unataka kuharibu hii biashara yetu ingine ya transport, whereas wewe. Wewe kijana wewe. But oh well, Saturday. Si ni sisi tulifanya hivyo? Ni sisi tu. Ni sisi tu. Kwani ni nani? Kwani who is it? So wase wameanza ku take sides. Kuna wase wana support Sakaja, kuna wase wana support Riggy G. Obviously that's how politics works. They are, say, actually tumekuja kulearn as Kenyans, say they don't have any ideology, any ideological, like hawana ideas, hawana like unaonanga ile design ati we see tuna we are fighting for this idea, we think this will be the best. There's nothing like that. Issue tu ni who is in power. Ni power games, bro. History ya kufoster our interests as Kenyans or anything. Ni ile design who will occupy the position of power. Ndio maana unacheki sahi the president and the DP wameenda huko kwa Ujaka na wamekaribishwa kwa sababu wao ndio wako na the power seat, bro. So it's not like they were against the ideas za bottom up, ama they were just against the person mwenye ataingia, ni kuput a person of interest in the power positions. Hakuna mtu anatufikiria sisi kama wananchi wa Kenya. Itabidi tumejifikiria sisi wenyewe. Itabidi tumejifikiria sisi wenyewe sasa tutadu. And this is what happened. This is what happens. Our capitalism ime fall to shreds. Communism is facing the same problem. Communists wanateseka, bro. Akina China, enda China sahi, it's a chaotic country. Watu wanaogopa Xi Jinping amekuwa kimadawa se kama fucking. Enda huko US, economy ime collapse, bro. Iko under the radar. Kuna mse anataka kuongelelea. And things we did wrong because we thought we know better, of which we don't. Badala ku focus on the things that matter, we gave ourselves the mandate of being God. Tunataka ku control everything and to be powerful. No, that's not the case. Tunafaa ku focus on our families, ku focus.
Kushikwa shikwa na mimi, ukishikwa na korona unakufa. Naogopa.